Zoezi lililoandaliwa na kikundi cha vijana kutoka katika manispaa Sumbawanga likiwa na ujumbe unaosema tule pamoja linalenga kuzisaidia baadhi ya kaya maskini zinazoishi katika mazingira magumu hasa likilenga watu wasiojiweza. Limezifikia kaya zaidi ya 16 katika kijiji cha Nkana halmashauri ya wilaya Nkasi mkoani Rukwa na kuwapatia msaada wa vyakula na vifaa.
Kweli tumekuja huku Nkana kufanya hili tukio la kuwaona wahitaji. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilifanya kwa muda wote na ni jambo ambalo linaleta faraja kwa wahitaji. Wito wangu kwa wanajamii wote, hasa katika maeneo ambayo tunaenda, wao kwa wao pia waone umuhimu wa kushirikiana kwa pamoja, walau kwa kila mwaka kuona namna ya kukusanya chochote kile waweze kugawana na wale ambao hawana au wenye mahitaji maalum. Asante.
Wito wangu kwa vijana, kuna muda tunaweza tukajiona hatuna kitu, lakini ukija mazingira kama haya utagundua wewe una vitu vingi kuliko hata watu unaowakuta huku. Kwa hiyo tujitoe mara moja moja kwa ajili ya kuwasaidia wengine na Mungu atatubariki kama vile alivyosema kwenye Mithali 17, anasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo tuendelee kulipa deni la upendo. Sisi kauli mbiu yetu tunasema acha upendo utuongoze.
Mbali na msaada huo, ikaelezwa mikakati ambayo inapaswa kufanyika kwenye jamii ili kuweza kuzisaidia kaya hizo kuweza kumudu gharama za maisha.
Ukweli kwa kuja vijijini, mimi kwangu ni mara ya kwanza, lakini mara nyingi mimi nafanya kwa Sumbawanga mjini. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano wetu huu tuweze kugusa vijiji vingi zaidi, kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi zaidi na kwa mjini watu wengi ni rahisi kuwatembelea. Kwa hiyo naomba tutoke nje.
Tusiishie kutoa misaada. Mimi nadhani kwenye events zetu tuwe na watu wa kutoa elimu ya kuwasaidia watu kwenye misaada ile wanaopewa, lakini pia wawasaidie watu kwenye namna gani ambavyo wanaweza wakapata skills, ujuzi wa kujikomboa kijasiriamali.
Baadhi ya wanufaika wa msaada huo wa mahitaji ya msingi uliotolewa na vijana wakatoa neno kwa vijana hao namna walivyoguswa na jamii hiyo.
Na tunawashukuru kwanza kwa kufika kuonana na sisi, kutusalimia, kutusaidia. Kikundi chenu tunaomba isiwe mara ya kwanza. Tuna takribani wanakijiji 10,000 hapa wenye mahitaji maalum, watu karibuni 2,000 wako kwenye matatizo kabisa ya shida ya mahitaji.
Mapokezi ya watu jinsi walivyopokea, watu wamefurahia na bado tunapata maswali mengi. Kwa mimi nilikuwa naomba labda kikundi hiki kisiishie hapa.
Nashukuru sana, mbarikiwe kwa kutuletea sabuni, sukari, na washukuru sana.